Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema lia leo, kesho utacheka. Lia leo, kesho utacheka ni somo zuri sana. Na katika maisha ukipenda kucheka leo, uwe na uhakika kesho utalia. Kwa hiyo ni vizuri sana kukubali kulia leo ili kesho ucheke. Somo ni zuri sana, nami nakukaribisha. Ni mimi Mwalimu Peter. Karibu sana Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, lia leo, kesho utacheka. Katika maisha ukikubali kucheka leo, uwe na uhakika kesho utalia. Adui huwa anaweka upofu katika fikra za mtu ili asione kesho ya maisha yake. Na mipango au mawazo ya mtu asiyoiona kesho yake huwaza zaidi juu ya leo. Na mtu huyu siku zote huwa anarizika na mambo madogo madogo yanayompa kicheko, lakini kicheko ni cha muda. Na huyu mtu siku zote huwa hapendi kuuziwa, hapendi vikwazo, hapendi kulaumiwa, hapendi kutukanwa. Hayuko tayari kuendelea na safari ya maisha yake, na yuko tayari kuachana na hivyo vitu kama vitamsaidia au vitampa raha. Yuko tayari kukaa hapo alipo. Cha muhimu kwake hawe na furaha. Mtu aliyekubali kulia kwa ajili ya kesho yuko tayari kuumizwa, yuko tayari kuuziwa, yuko tayari kulaumiwa, yuko tayari kukutana na vikwazo, na hakatishwi tamaa na kitu chochote. Na anavuka katika vikwazo, anavuka katika mauzi, anavuka katika kulaumiwa. Kwa nini? Kwa sababu ameiona kesho ya maisha yake. Ukisoma kile kitabu cha Luka 6 mstari wa 24 na 25, maneno ya Mungu anasema hivi: heri nyinyi mnaosikia njaa sasa, maana baadaye mtashiba. Heri ninyi mnaolia sasa, maana baadaye mtacheka kwa furaha. Kwa hiyo hapa Yesu anatupa siri muhimu sana kwenye safari ya maisha ya mtu, kwamba huyu mtu ambaye yuko tayari kusikia njaa, iwe ni kwa habari ya watoto wake, iwe ni kwa habari ya ndoa yake, iwe ni kwa habari ya usichana wake, iwe kwa habari ya ujana wake, yuko tayari kulia, yuko tayari kukaa njaa, lakini kwa ajili ya kesho amebarikiwa. Amebarikiwa. Kwa lugha nyingine, ikienda kinyume chake, manake utaishi kwa tabu kesho kwenye maisha yako. Kesho katika maisha ya mtu ni hatima ya mtu. Kwa hiyo inaweza kuwa nzuri au inaweza kuwa mbaya, inategemea leo unaitumiaje. Ukiitumia vizuri leo, ukakubali kulia, ukakubali kuishi katika njaa, uwe na uhakika kesho yako itakuwa nzuri. Kesho katika maisha ni kipindi cha mavuno ulichopanda leo. Ukisoma kile kitabu cha Galatia 6:7 kuna maneno mazito sana Mungu anasema. Anasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mara nyingi tunapokuwa na mambo magumu kwenye maisha, Hasa tunapofika kesho. Mara nyingi tunalaumu shetani au tunalaumu watu ambao tulipitia mikononi mwao. Lakini tunasahau jambo moja kubwa sana. Kila mtu amepewa leo. Inategemea unaitumiaje hiyo leo. Ukiitumia vizuri, umebarikiwa. Maisha yako ya kesho yanakuwa ni mazuri. Ukiitumia vibaya. Kwa hiyo leo jitahidi kwa vyovyote unavyoweza. Usitafute raha. Raha itafute kesho ukiwa leo. Kwa hiyo leo utalia sana, lakini kesho utacheka sana. Kesho ni kipindi ambacho huwezi kufanya mabadiliko. Ni kipindi cha kuvuna. Leo ndo kipindi cha kufanya mabadiliko kwenye maisha yako. Sijui kwa upande wako, kijana, unataka ndoa yako iweje? Maamuzi unayo mkononi mwako, kwa sababu Mungu amekupa leo. Ninyi ambao mko kwenye ndoa, unataka ndoa yako iweje? Mabadiliko yanafanyika leo. Kesho utaiona ndoa yako ilivyokuwa na furaha, ilivyochangamka. Lakini leo unaitumiaje? Una watoto wako kesho waweje? Leo unaitumiaje kutengeneza watoto wako ili kesho wafanyike baraka kwenye maisha yako? Inategemea leo umeitumiaje. Sasa tuangalie mambo yatakayokusaidia kutumia vizuri leo. Jambo la kwanza ni kutambua muda au kusubiri. Yale uliyopaswa kufanya leo, hakikisha unayafanya leo. Tabia za kusema muda bado upo, nitafanya kesho, acha kabisa. Utatengeneza majuto kwenye maisha yako. Utatengeneza mauti kwenye maisha yako. Jambo la pili, omba Mungu akupe maarifa ya kuona maisha yako ya kesho pale usipotumia vizuri leo. Unapoiona kesho yako inatengeneza tabia ambayo itakusaidia kuwa na uelekeo kwenye maisha. Kwa yale mambo yote ambayo sio muhimu katika kuifikia kesho yako hayatapata nafasi kwenye moyo wako. Vikwazo utakutana navyo, lakini hautaviweka moyoni. Watakutukana, lakini yale matusi hautaweka moyoni. Watajaribu kukutenga, lakini lile tendo halitakaa moyoni mwako kwa sababu ya kesho uliyoiona kwenye maisha yako. Jambo la tatu, omba Mungu akufundishe kuhesabu siku za safari ya maisha yako. Unapojua kuhesabu siku za maisha yako, inakusaidia kutambua muda uliopoteza au ulioibiwa na kufanya kesho yako kuwa ngumu. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi ya 90:12, basi utufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kwa hiyo ukijua kuzihesabu zile siku, Mungu anakupatia moyo wa hekima. Sasa hekima ndio itakusaidia kama uliibiwa au ulipoteza. Namna bora ya kutengeneza maisha yako ni Mungu akurejeshee huo muda, kwa sababu hakuna namna nyingine unaweza kuifanya kesho yako nzuri isipokuwa Mungu akupe leo. Leo ndo siku pekee ya kufanya mabadiliko katika maisha yako. Kwa hiyo lazima utaingia kwenye toba ambayo itakusaidia Mungu kukusamehe Na kukurejeshea muda au kukupa nafasi nyingine. Ukisoma kile kitabu cha Yoeli 2:25 mpaka 27 nasema hivi, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare, madumadu, tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliwatendea mambo ya ajabu, na watu hawatataharika kamwe. Kwa hiyo Mungu ana uwezo kabisa wa kurejeshea miaka iliyoibiwa au iliyoliwa. Kwa hiyo unapojifunza kuhesabu siku, kwa lazima uangalie maisha yako jinsi yalivyo. Ukiona kama muda ukuutumia vizuri, nenda mbele za Mungu ukatengeneze ili kesho yako iwe nzuri. Mungu akubariki sana kwa dakika hizi ulizotumia kupitia kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Mungu akubariki sana. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am. Show me the stairway